Habarini wateja wetu, kwa majina naitwa Mary Francis kutoka Mabati Center, wauzaji na wasambazaji wa mabati kutoka kiwandani. Tupo Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukizungumzia bati tunazungumzia geji 28 na geji 30. Tuna mabati ya chenga chenga na sio ya chenga chenga. Tuna mabati mgongo mpana, mgongo mdogo, kigae na aina ya kigae. Ukinunua bati kiwandani kwetu tunakuhakikishia utapata ofa ya usafiri pamoja na ofa ya misumari pia kwa bei ya kiwandani. Tunahudumia wateja wa rejareja na wateja wa jumla. Tupigie kwa mawasiliano zaidi 0616777795, pia 0769773484. Karibuni sana.
Ina maana mnawaiga Kisugu?
Sisi katika Uislamu naambiwa kheri min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri linakuwa la kwake na jambo la shari linakuwa la kwake. Kwa hiyo Mungu awape kile ambacho alichokipanga, na mimi najua maumivu tukapanga Mungu kuwapa, inshallah atawapa.
Kisugu, uzalendo.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, sio mnafiki. Siwezi kutia ubani kuombea dua hawa ili waje kutusimanga.
Huwezi kufanyaje?
Mimi nitie ubani? Mimi Ali Omari Mikoi almaarufu Kisugu nimekaa na ubani nge niombe dua hawa ili waje kunitukana na kunisimanga.
Uombe dua. Kisugu huwezi.
Haijatokea na wala haitatokea. Ikatokea Yanga kachukua kombe la dunia la vilabu, wallahi mimi sitawapongeza.
Kwamba ikitokea
Wachukue kombe la dunia la vilabu, mimi sitawapongeza. Mimi
hata kama umecheza vizuri kiasi gani,
yani sitawapongeza. Haijatokea na wala haitatokea.
wewe sio mzalendo Kisugu.
Unawapongeza Alhamisi, Ijumaa wanakutukana, Jumamosi wanakukejeli.
Hutaki karaha wewe Kisugu. Hivi kwa uhalisia Kisugu, unaona wale Silver Strikers na Nsingizini Hotspurs, nani ana mpinzani mgumu?
Mimi naamini Simba tuna mpinzani mgumu.
Sio kama wao.
Yes. Jana nilikuwa najaribu kufuatilia takwimu za ile timu, amini kwamba tuna mpinzani mgumu. Na vijana wa Simba, kwa maana wachezaji wa Simba wanajua hilo. Na bahati nzuri mwalimu wetu Pantev anawajua vizuri. Kwa hiyo ninachojua tutakwenda kupambana. Lakini ukiuliza nani ana mpinzani mgumu, mimi naamini kwamba Simba tuna mpinzani mgumu.
Uwepo wa Dimitri Pantev kwa muda mchache anaweza akaongeza kitu katika klabu ya Simba na kufuzu hatua ya makundi.
Yes, imani iko hivyo na matarajio yako hivyo. Na mwanadamu siku zote unatakiwa uishi kwa imani. Kwa hiyo imani iko hivyo, sisi tunamwamini meneja wetu. Ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa kuipeleka Simba pale ambapo wanafanyaje tunapohitaji kwenda. Ukimwona mwalimu amekubali kuingia contract, moja amekubali masharti ya timu ambayo yako mbele yake. Moja matakwa ya Simba yaliyokuwa mbele yetu kuona namna ambavyo timu inakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwalimu kila alichokuwa na kihitaji amepewa meneja wetu. Na sisi sasa atupe kile ambacho tunachokihitaji wana Simba. Kwa hiyo tuna imani naye, tuendelea kumpa support na imani tutafanya vizuri.
Timu nne Kisugu, kombe la shirikisho ziko mbili, hatujazizungumzia. Unaweza ukaachia dua kidogo kwa niaba yao waweze kufuzu pia.
Yes. Naombea sana timu yangu ya Mbagala Azam Football Club. Na imani na kocha mzuri, ina wachezaji wazuri, ina star wa Tanzania Faisal Salum Feitoto, Pascal Msindo. Inshallah mimi na imani kwamba watakwenda kupata matokeo na watasonga mbele. Na leo nimelala nimeota usiku. Unajua mimi na maruhani mmoja anaitwa Jinamizi. Haijawahi kutokea Jinamizi akaniongopea. Siku zote Jinamizi akizungumza anazungumza ukweli. Anaambia Kisugu timu ambazo zitakazokwenda, moja klabu bingwa ni Simba Sports, moja shirikisho Azam Football Club. Alafu akapotea pap. Akaondoka.
Timu mbili tu.
Kanambia mbili afu yule mwamba akaondoka. Hey.
Ukiuliza maswali mwingine wapi?
Kaondoka, maana yake kamaliza kazi.
Yeye kaja tu katoa taarifa.
Katoa taarifa kwa Jinamizi huyo.
Ukafurahi?
Klabu bingwa Simba Sports, shirikisho Azam Football.
Ukafurahi?
Nikamwambia ile dua Jinamizi lazima mambo yaende sawa sawa, akaniambia wewe tulia pumzika. Mara naamka kumekucha.
Wapinzani wameenda bwana, mashabiki wameenda kule. Umeona?
Kisoro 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 kisoro.
Kisoro nini tena?
Kaulizo la salama maana kisoro kisoro wamekwenda mmoja mmoja. Hey. Mmoja mmoja wamekwenda. Wengine wamesafiri hata jezi ya timu yao hawajavaa. Wale walizoewa kupelekwa bure. Kupelekwa bure kila kitu free. Mwaka huu jamaa wamesema hapana, kila kitu mwanaume ajitegemee mwenyewe. Wakaweka mkeka kuchangisha Nauli wakaweka 150,000. Hiki nilichozungumza Godi Yanga hawezi kuikataa. Safari imebakia siku 3, waliochanga watu 6. Uongozi wakaona hii sasa aibu. Tutakosa mashabiki kule. Na sisi hatukuzoea, tufanyeje? Viongozi wakatoa masharti wakasema sisi tutatoa pesa nauli ya kuendea kurudi uifanyeje? Ujitegemee.
Kisugu, hizi habari hizi Kisugu.
Mtafute influencer wote wa Yanga yakatae haya. Na kuna wengine wakaona mizali ni hii kuchangia, wakachanga kwenye gari yao ndogo wakaondoka, wakiongozwa na madada wawili, mmoja anaitwa Tina. Ngwale ngoja, ukishayachokoza, ukishayatimba, ukiyakoroga uyanywe.
Inabidi niyavumilie.
Mimi kama friji mimi. Tena lile ambalo umeme umefanyaje umekata. Ngoma zinafanyaje?
Haligandishi.
Haligandishi na yayuka tu. Ngoma hali ngumu. Kwa hiyo wamekwenda mmoja mmoja kama dagaa la Mwanza vile lilivyokuwa kwenye nani ziwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amefika salama. Jana wameniambia bwana tumefika, amefika salama, ndio. Kila mmoja akapita njia yake vile kama wagomvi. Hii niwaambie tu management ya Yanga. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Haya sisi tulizungumza. Haya sisi tulisema. Wakaona kama management ya Simba hawatupendi, lakini walikuwa wanatufundisha namna ambavyo influencer anatakiwa ujitolee na kuipenda nini timu yako.
Kwani Kisugu ile Morocco kusafirishwa wewe
Na nani shekhe?
na club?
We
Ulienda Morocco, Kisugu, ulienda South Africa Kisugu.
acha, acha yo, acha Ngwale. Ngwale acha, mimi na hela.
Kisugu?
Mimi na wadau. Ngwale. Na ukitaka mimi na wadau, mimi sasa hivi nitake milioni kupitia chaneli yako jioni unachangia unaniletea. Unataka niwaambie wadau wa kuonyesha kwa mimi na wadau? Waweke mzigo kwenye simu yako jioni ulete.
Milioni.
Mashabiki wa Simba 100% huwa wanajisafirisha, sio kusafirishwa kwenye timu.
Tofauti na wengine.
Yes. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mechi yao inakwenda ya mwisho hii. Sema bahati nzuri wanakuja kumalizia hapa, hawana safari nyingine.
Ndio safari yao inaishia hapo.
Sasa jinamizi kasema
Jinamizi kamtokea Kisugu, kamwambia timu mbili tu.
mbili tu.
Mwamba ukaamka na furaha.
Simba Sports, Azam Football Club.
Na Azam Football Club.
Basi.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa mnyama Simba.
Ya kwanza niwaambie bado tunahitaji kusimama kwenye dua na sala, lakini pia niwakumbushe kwamba tuna mechi ngumu, si mechi ambayo ya kuichukulia ya kuidharau, lakini pia ni jambo la kuwafurahisha kwa kupitia msemaji wetu, na mimi nakinukuu kuwapelekea ujumbe kwa wanasimba wengine zaidi. Nakumbuka mechi ile ambayo iliyopita ya klabu bingwa tuliocheza katika uwanja Benjamin Mkapa bila mashabiki. Lakini mechi hii kwa taarifa ambazo tayari msemaji amesema mashabiki tunafanyaje? Tunaruhusiwa. Kwa hiyo kikubwa twendeni tukaonyesha sera zetu, kuona namna ambavyo tunakwenda kuisupport timu yetu, tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Naamini katika hili ambalo nazungumza nalo, na hakika katika hili ambazo nazungumza nalo, viongozi wa Simba kwa sababu wanajua umuhimu wa mashabiki wa Simba, watakwenda kuweka viingilio reasonable ambao kila mtu atakuwa na uwezo wa kumiliki kuhimili hiyo kiingilio, kuna namna ambavyo wanakwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba tuanze maandalizi ya kwenda uwanja Benjamin Mkapa. Niwaambie mashabiki wa Simba tuwe tayari kwenda kushuhudia timu yetu ikienda kwa mara nyingine kwenye ligi ya makundi barani Afrika. Mimi naamini kwamba mashabiki tuna mchango wetu mkubwa. Wachezaji wetu walicheza katika mechi ya kwanza walikuwa kama wakiwa, twendeni tukawafute machozi tukawaambie kwamba nyinyi sio wakiwa, tuko wachezaji wa 12 tuko nyuma yenu. Tunaendelea kuwapa support na mimi naamini wachezaji wa Simba wanajua wakishaona mashabiki wa Simba wamejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ule ukapiga full house watu 60,000 ukakaa pale, alafu watu wanahitaji kwenda ligi ya makundi barani Afrika. Mimi naamini tunakwenda kutengeneza historia ambayo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika haijawahi kutokea.
Mnajiandaje kuzuia vurugu ambazo zimeweka nje ya uwanja?
Niliwahi kusema na naendelea kusema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Na Simba siku iona Simba makundi tu. Makundi ni njia, lakini matakwa ya wana Simba tunatamani kuiona Simba inakwenda kucheza fainali na kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndio matakwa ya wana Simba. Kwa hiyo leo kwa nini unazungumzia makundi? Kwa sababu makundi tunajua ni njia. Ili uweze kufika nusu fainali lazima uanzie makundi. Ili ufike robo lazima uanzie makundi. Kwa hiyo sisi sasa hivi wana Simba Target yetu kubwa na dua yetu kubwa sasa hivi ili kuhakikisha timu yetu inakwenda nini? Makundi. Tukishafika kwenye makundi tunabadili dua, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu dua ili Simba iende wapi? Robo finali. Ikishafika robo finali tunatia dua, tunavunjana nazi, Simba iende nusu finali. Ikifika nusu finali tunachinja ng'ombe, tunachinja na mbuzi. Simba finali, finali tunaangusha ngamia watu na kombe wale.
Ina maana mnawaiga Kisugu? Mnaingisha ngamia?
Sio tunakula, tunatoa sadaka. Tumeruhusiwa kutoa sadaka katika jambo lako kile na jambo gumu.
Nikajua mnaiga ngamia ile.
Wewe ngamia aloliwa kule kichwa uliwahi kukiona? Uliwahi kuona hata kichwa?
Unataka kusema nini hapo Kisugu?
Sio mimi niseme, wewe ndio umesema. Si mliambiwa watu wamekula kula ngamia?
Wamekula ngamia.
Uliona hata kichwa cha ngamia?
Kichwa sijakiona.
Mguu je? Uliwahi kuona?
Kisugu. Mwenye Simba yake tuzungumze naye mawili matatu. Kwema ndugu yangu.
Kwema, lakini kubwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri kwamba ametenda yale ambayo wana Simba tulikuwa tunawaomba. Kimsingi cha kwanza tulikuwa tunaona namna ambavyo vijana wetu wakufika kule, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wamefika salama na vijana wana afya njema na taarifa ambazo nilizopata vijana wana morali. Kwa kikubwa ni tuvute subira, kwa maana kwamba tarehe 19 siku ya Jumapili nafikiri mechi itakuwa inachezwa saa 10. Wana Simba ambao hatukupata nafasi ya kwenda kule Eswatini kwenda kushuhudia timu yetu, lakini bado tutabaki kwenye TV, tutabaki kwenye dua na sala kuombea vijana wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Unajua Ngwali, lazima nikwambie, unapokwenda kuzungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia mashindano makubwa ya vilabu kwenye bara la Afrika. Kwa nini nasema hivi? Kuna kitu ambacho kimetokezea, kusema ukweli mimi siwezi kukiunga mkono. Asilimia kubwa ya wana Simba wanaamini kutokana kwamba namna ambavyo timu tunakwenda kucheza nayo, wanaamini kwamba tayari Simba imeshakwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Wengi wana imani hiyo.
Mpira hauko hivyo. Unaposikia timu imepata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yake katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, haitakiwi timu kudharauliwa. Tuheshimu kama timu na tuamini kwamba tuna mpinzani mgumu. Kwa mimi ninachotaka kusema, tuendelee kutoa support. Tuendelee kusimama kwenye dua na sala. Tunapokwenda kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika sio mechi nyepesi. Leo hii iko mifano mingi ambayo ninaweza nikiamua kuitoa mifano hii, ninaweza nikawalia muda wenu mwingi sana waandishi wa habari. Leo hii tunakumbuka timu moja ilikuwa inaitwa UD Songo. Simba tulishindwa kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini wakati tunapangwa ile ratiba kwenda kucheza na UD Songo, tuliamini 100% Simba tayari imeshatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, likaja kutokea lile ambalo fanyaje iliyotokea. Iko timu moja mwaka jana, miaka mitatu iliyopita, tulicheza nao kutoka Botswana. Si unaona vizuri, nimesahau kidogo jina chake kale. Kule tulipata matokeo ya goli 2. Matokeo yake tulivyokuja hapa, wenzetu wakacheza vizuri, wakapata matokeo, matokeo yake tukatoka klabu bingwa, tukamia shirikisho. Na kwa nini leo nimeamua kutoa hii historia? Ili kuwakumbusha wanasimba majukumu yetu ambayo tunajitakiwa kupambana nayo ambayo yako mbele yetu. Tuendelee kuwaheshimu Nsingizini, sio anaitwa wale, si ndio?
Usingizini.
Nsingizini, lakini bado tuendelee kuombea dua vijana wetu, wawe na afya njema, wawe na pambano, wakapambana.
Kikosi kimeondoka Kisugu, watu wengi ni kama wana wasiwasi. Musa Pinpin Camara, tuanzie hapo. Hayupo, hajasafiri na kikosi cha mnyama Simba. Haliwezi likawa pengo hili, watu naona wengi sana wana wasiwasi Kisugu.
Simba imesajili wachezaji 30 mpaka 28. Mfano tuseme 28. 28 toa moja.
29.
Hii 27.
28, 27.
27. Hivi leo kweli Simba wachezaji 27 tusiwaamini kwenda kutuwakilisha Simba kupata matokeo kwa sababu ya mtu mmoja? Niwakumbushe tu watu wa football. Yakubu Suleiman, kijana wa Kitanzania, ndio kijana aliyepewa dhamana asilimia kubwa na mwalimu wa timu wa taifa kwenda kuwasimamia Watanzania zaidi ya milioni 60 kwenye lango. Mimi naamini ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa. Ni kijana ambaye mimi naamini kwa nafasi ambayo anayocheza, kwa uwezo ambao aliokuwa nao, anakwenda kuipambania Simba kwenda katika ligi ya makundi barani Afrika. Binafsi sina mashaka. Japokuwa nilitamani wanajeshi wote wapiganaji wa Simba wawe vizuri, wawe sawa sawa, kwa sababu unakwenda kumpa uwanda mpana mwalimu wa kwenda kufanya machaguo mazuri, nani aanze, nani asianze.
Mpira una wachezaji 11 first 11. Wachezaji 11 wanakwenda kuzungumzia, lakini timu inakwenda kusajili wachezaji 27, 28. Kitakwimu na uasilia kwenye football, maana yake kila namba unatakiwa uchukue wachezaji wawili. Na ndio maana Simba katika eneo la ambayo la Pimpin Kamara tukamweka nani? Ayubu Suleiman.
Yakubu Suleiman,
Yakubu Suleiman. Ukimwachia Yakubu Suleiman tunaye Abel.
Hussein Abel.
Hussein Abel. Ndio.
Na wote wamesafiri na
Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wana Simba. Niwatoe mashaka wana Simba. Eneo la goalkeeping Simba liko salama.
wasiwe na wasiwasi.
Wasiwe na mashaka, wasiwe na wasiwasi. Lakini kubwa ni wakumbushe, tuendelee kumuombea mchezaji wetu Pimpin Musa Kamara, Mungu amjalie afya njema aweze kurejea. Lakini leo watu wanamzungumzia tu Musa Kamara, Pimpin Kamara. Yuko mchezaji ambaye kwenye midfield ambaye sisi tunamkubali vile vile ana injury ya kwenda, Kante. Lakini leo unazungumzia Kante, Bijabal nana ya kwenda.
Mohamed Bajaber. Wote hawajasafiri na
Lakini mimi naamini kwamba kikosi mwalimu alichokiteua kilichokwenda Uswatini, mimi naamini kitakwenda kufanya vizuri na tutapata matokeo.
Huyu Bajaberi vipi Kisugu? Ingawa hatujamuona wengi pia wana wasiwasi naye. Angekuwepo angeweza kitu.
Sisi Waislamu, jambo moja Mungu ametukumbusha sana sana sana, subra. Tuendelee kuwa na subira. Ni mchezaji wetu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Ndio mchezaji ambaye anatoka ligi ya Kenya, ameacha historia ambaye takriban miaka 15 nyuma iliyopita hakuna mchezaji aliyefanya. Ni mchezaji ambaye position yake anatokea winga kushoto, lakini amefunga magoli 13. Mimi naamini mchezaji mzuri, ana uwezo, lakini kilichomtokea kinaweza kikamtokea mchezaji wa aina yoyote. Lakini habari njema, habari ya kufurahisha kupitia kwa msemaji wa Simba, amezungumza kwenye vyombo vya habari vya Simba kwamba Bajaber amepona, yuko vizuri. Kwa soon tutamwona anakuja kuipambania Simba inshallah.
Kisugu, tunaiona Simba hatua ya makundi.
Yes, dhamira ndio hiyo, nia ndio hiyo, na maombi ya wana Simba ndio hayo. Matakwa ya wana Simba si kuiona Simba makundi tu. Makundi ni njia, lakini matakwa ya wana Simba tunatamani kuiona Simba inakwenda kucheza fainali na kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndio matakwa ya wana Simba. Kwa hiyo leo kwa nini unazungumzia makundi? Kwa sababu makundi tunajua ni njia. Ili uweze kufika nusu fainali lazima uanzie makundi. Ili ufike robo lazima uanzie makundi. Kwa hiyo sisi sasa hivi wana Simba, target yetu kubwa na dua yetu kubwa sasa hivi ili kuhakikisha timu yetu inakwenda nini? Makundi. Tukishafika kwenye makundi tunabadili dua, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu dua ili Simba iende wapi? Robo finali. Ikishafika robo finali tunatia dua, tunavunjana nazi, Simba iende nusu finali. Ikifika nusu finali tunachinja ng'ombe, tunachinja na mbuzi. Simba finali, finali tunaangusha ngamia watu na kombe wale.
Ina maana mnawaiga Kisugu? Mnaingisha ngamia?
Sio tunakula, tunatoa sadaka. Tumeruhusiwa kutoa sadaka katika jambo lako kile na jambo gumu.
Nikajua mnaiga ngamia ile.
Wewe ngamia alioliwa kule kichwa uliwahi kukiona? Uliwahi kuona hata kichwa?
Unataka kusema nini hapo Kisugu?
Sio mimi niseme, wewe ndio umesema. Si mliambiwa watu wamekula kula ngamia?
Wamekula ngamia.
Uliona hata kichwa cha ngamia?
Kichwa sijakiona.
Mguu je? Uliwahi kuona?
Kisugu. Bwana Kisugu, mechi ya mwisho ya kirafiki dhidi ya Al Hilal mlifungwa goli 4-1. Haiwezi ikawa na shida ikawapa wasiwasi mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Nsingizini?
Dada yangu huwa anapenda kunifundisha sana maneno ya Kiswahili. Na mimi naamini kutokana na uwezo wake na ufahamu wake mkubwa, natakiwa maneno mengine lazima niachukue kutoka kwa dada yangu Mama Doris aka Mama Demu DMI. Aliwahi kunambia katika maisha kuna Kiswahili kinasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Focus ya wana Simba sasa hivi ni mechi yetu dhidi ya Uswatini Nsingizini.
Nsingizini.
Hatuwezi kukaa focus yetu kufikiria kilichopita. Na ndio maana Mama Doris aliwahi kunifundisha, aliniambia yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Wana Simba focus yetu ngwale sasa hivi kwenda ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa hatua ya makundi.
Yes.
Wapinzani wako wako Malawi.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape kile ambacho alichokipanga.
Nawaombea dua Kisugu.
Nimesema Mwenyezi Mungu awape kile ambacho alichofanyaje? Alichokipanga.
Mema siku zote. Mwenyezi Mungu anatuwazia mema siku
Na mabaya vile vile, kwa sababu aliweza.